Mashirika ya kutetea haki za kijamii katika kaunti ya Lamu yameweka mikakati ya kulinda na kuhifadhi mila, tamaduni na historia za jamii asilia zinazopatikana Lamu ili kuvifaa vizazi vijavyo. Rahma Rashid anatuarifu zaidi kutoka kaunti nambari 5.
Shirika la wanawake Lamu maarufu kama Lamu Women Alliance limezindua rasmi kitabu chenye kumbukumbu, historia, tamaduni, desturi za zile jamii asilia zinazoishi kaunti ya Lamu, jamii ya Wabajuni, jamii ya Wasanye, jamii ya Waorma, kuonesha maeneo wanayoishi, rasilimali zinazopatikana maeneo yale, kadhalika tamaduni zao katika maeneo hayo.
Kitabu hiki kimeelezea kwanza makabila asili ambayo yanapatikana hapa Lamu na masuala yao walivyokuwa wakiendesha mambo yao, ule utamaduni unaopatikana pale sehemu, kwa sababu wodi 10 zina makabila tofauti tofauti asilia. Kwa hivyo imeelezea kwanza ni makabila gani yanapatikana wapi na habari za masuala ya utamaduni ambao uko pale ambao umehifadhiwa mpaka sasa, mali asilia ambayo yanapatikana pale.
Na tumelenga jamii tatu za Lamu zile asilia, ikiwemo jamii ya Kibajuni, jamii ya Sanye na jamii ya Awer. Na hususan tunaangalia hizi jamii ni jamii zilitokana na mahali gani, asilia yao ni gani, wana rasilimali gani ambao wanategemea. Nikitoa mfano kama jamii ya Sanye tunajua wanaishi sana msituni, wao wanategemea sana msitu. Msitu kwao ni kila kitu. So sisi tunataka kuhakikisha hii njia zao za kuishi zote tumeweza kuzihifadhi.
Nikiweza kupatiana mfano ni kwamba kwa sasa hivi ni kwamba kuna hizi miradi ambazo zinakuja katika kaunti ya Lamu, na mojawapo ikiwa ni LAPSSET, ni kwamba wamefanya uharibifu wa mangrove, na hiyo ni rasilimali ambazo sisi kama watu wa Lamu tunajiproud kuwa na mangrove. Kwa hivyo tukifanya hii mapping tunataka kuona kwamba in the next few years, je, zile rasilimali zitakuwa bado zipo ama itakuwa ni vipi?
Katika kitabu kile tumenukuu sheria mbalimbali, sheria za nchi, sheria za kimataifa ambazo zinatupa sisi nguvu ya kuweza kuhifadhi zile turathi zetu, ama nguvu za kuweza ikitokea kwa mfano mwekezaji afike na aone kile kitabu, ama ni mbinu gani tutatumia kwa mfano mwekezaji akikiuka yale mipaka tuliyoweka kwenye kitabu kile. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kiko ndani ya sheria, tumenukuu sheria na tuna njia mbalimbali ambazo tunaweza kutumia ili kuhakikisha kuwa hakuna yeyote ambaye atakiuka.
Kitabu kinacholenga kuona kwamba wawekezaji wanapokuja kuwekeza miradi mbalimbali Lamu, kufahamu jamii hizi asilia, maeneo zinakoishi na zile rasilimali zinazopatikana. Mathalan, jamii ya Waboni wanaishi ndani ya msitu wa Boni, msitu unaoaminika kuwa ngome kuu ya Al-Shabaab, lakini matunda mwituni, kadhalika nyama za mwituni imekuwa chakula chao. Jamii ya Wabajuni wamekuwa wakiishi sehemu za baharini. Hali hii yote inalenga kuhakikisha vizazi vinavyokuja vinafahamu rasilimali zinazopatikana maeneo yao ya jamii asilia. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Kutoka kaunti ya Lamu nambari 5.